Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu leo Jumapili ya Pasaka. Tunasherehekea kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristu. Tunatoka katika giza tunaingia nuruni. Misa itaongozwa na Mwashamba Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kumbe basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie jinsi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka na sisi tufufuke pamoja naye. Tuachane na maisha ya kale, maisha ya dhambi, maisha ya giza, tuingie katika maisha mapya. Baba Askofu, tunakukaribisha, tunaomba uendelee kutuongozea ibada hii ya misa takatifu.
Na sasa ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu, umetufungulia leo mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika Matendo ya Mitume. Petro akafungua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi yote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Hilo ndio neno la Bwana.
Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana alikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika ufufuko. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi. Akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo leo Wakristo dunia nzima tunafanya sherehe ya ufufuko wa Bwana. Ni sherehe ya Pasaka. Ni kama mzaburi anavyotuambia, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutafurahi na kuishangilia. Leo tunashangilia ufufuko wa Bwana. Pasaka ndiyo azimisho kuu kuliko maazimisho yote katika liturujia ya kanisa. Katika maisha yako Mkristo, katika mzunguko mzima wa mwaka wa kiliturujia, hakuna adhimisho lililo kuu kuliko adhimisho hili la Pasaka, kwa sababu ni katika adhimisho hili ukombozi wetu umekamilika. Fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo umekamilishwa katika fumbo la sikukuu hii ya leo. Kwa hiyo basi, kama anavyosema Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ya 15, anasema kama Kristo asingefufuka, imani yetu ingekuwa bure.
Na kuhubiri kwetu kungekuwa hakuna maana. Kwa nini imani yetu ingekuwa bure? Sababu ni hii. Imani ya Kikristo kimsingi lengo lake ni kuja kumtoa mwanadamu kutoka katika minyororo ya shetani na dhambi na kumrudishia uhuru wa kuwa mwana wa Mungu. Wewe mwanadamu, baada ya dhambi unakuwa ni mtumwa wa dhambi, mtumwa wa shetani. Kazi ya Ukristo ni kukutoa wewe kutoka katika minyororo ya dhambi na mauti na kufanya tena uwe raia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na hilo ndilo Kristo alilokuja kulifanya. Shetani ametufunga sisi katika dhambi na katika kifo. Kwa hiyo kifo ndio adui mkubwa kabisa ambaye binadamu unaweza kupambana naye. Na watu ambao wana roho mbaya, wanaongozwa na shetani, akitaka kukufanyia ubaya, ubaya wa mwisho kabisa ambao anaweza kukufanyia ni kukuua. Baada ya hapo ana ubaya zaidi anaweza kukufanyia, kwa sababu ukomo wa ubaya wa shetani upo katika kifo. Sasa ili hiyo minyororo na himaya ya shetani uweze kutoka katika minyororo hiyo, alihitajika awepo Masia na mkombozi ambaye anaweza akakikabili kifo na akakishinda, na akuonekana yoyote aliyeweza kulifanya hilo isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndipo maana tunaposema kwamba Yesu anatufungua sisi kutoka katika minyororo ya dhambi na mauti na kuturudishia furaha za kuwa wana wa Mungu, tuna maana hiyo kwamba hata kifo kilipokuwa kimemfunga binadamu, Yesu alikabiliana na kifo, akakipokea, akakishinda, akatoka kaburini mzima. Kwa hiyo kifo hakina tena nguvu juu ya Yesu Kristo. Kristo ndiyo mwenye nguvu kuliko kifo. Na hilo basi ndilo linalotupatia sisi wa Kristo, kama tungesema jehuli fulani hivi, kwamba hata kifo sasa kwa uliounganika na Kristo akikutishi tena. Na ndio maana wale walioshuhudia Pasaka, wale walioonja uwepo wa Kristo mfufuka katika maisha yao, na kwa namna ya pekee mitume wale wa Kristo mwenyewe, ukimtoa Yuda Iskarioti aliyejinyonga na Mtakatifu Yohani Mwinjili ambaye alikufa kwa akiwa na umri mkubwa wa uzee, mitume wengine wote 10 walikufa kwa kumwaga damu zao katika kusimamia imani. Unaanza kujiuliza kwa nini watu hawa wakati Yesu anakamatwa Getsemani walikimbia ili kuzinusuru nafsi zao, lakini baada ya Yesu kufufuka na wenyewe kumuona Yesu mfufuka katika maisha yake, katika upya wake wa maisha, hawakukiogopa tena kifo. Hawakukiogopa tena kifo, na hata walipotishwa kwamba tutakuueni msipomwacha huyu mwalimu wenu, msipoiacha imani yenu, wakasema ututishi na hicho kitisho chako. Huyo ule tunayemfuata aliuawa na akashinda mauti, na sisi ututishi kwa kututishia kifo. Watishie hao wasiokuwa na nguvu dhidi ya kifo. Ndio maana mitume walipokuwa wanatishiwa kuuawa hawakukimbia, waliendelea kusimama imara katika imani, wakauawa, na bado dini inaendelea duniani mpaka hii leo. Kristo anashinda mauti na anaturudishia urafiki wetu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi tunapofundishwa kwa nini Kristo alikuja duniani, ni kwa sababu alitaka kuja kumkomboa mwanadamu. Alikuja kumkomboa mwanadamu, ndiyo. Mwanadamu kwa nini alihitaji ukombozi? Mwanadamu alihitaji ukombozi kwa sababu katika uchaguzi wake wa hiari aliamua kumuasi Mungu wake. Na kwa kumuasi Mungu, mwanadamu akajikuta amejiingiza kwenye matatizo makubwa ya kimaisha. Mnakumbuka ile simulizi katika bustani ya Edeni, wakati nyoka alivyowadanganya Adamu na Eva kula matunda ya mti waliokatazwa na Mungu wasile. Na tunaambiwa pale ndipo kifo kilipoingia katika maisha ya wanadamu. Mungu anawaambia msile matunda ya mti huu, mkila mtakufa.
Nyoka akawadanganya akawaambia, mkila hamtakufa. Wenyewe wakamsadiki shetani na wakaacha kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Na hapo kifo kikaingia katika maisha ya watu, na yale mahangaiko yote mengine tuliyoambiwa, mtakula kwa jasho, mtazaa kwa uchungu, ardhi itakuwa na miba na kadhalika na kadhalika, magumu yote, kumbe msingi na chimbuko lake ni uamuzi wa mwanadamu kuto kumtii Mungu. Na hilo liwe fundisho kwetu. Mahangaiko yote yanayoikabili dunia hii ya sasa, chimbuko kwa kweli ni uamuzi wa mwanadamu kukataa kumtii Mungu. Wanadamu tungekuwa tunamtii Mungu, tusingehitaji kuwa hata na walinzi wa kutulindia magari yetu na nyumba zetu. Tusingekuwa na haja ya kufanya tafiti za kugundua silaha za maangamizi na silaha za kutungua makombola. Kwa nini tunafanya mambo hayo? Kwa sababu tumeshaona kwamba binadamu sasa kwa kutokusikia sauti ya Mwenyezi Mungu wamejikuta tunaanza kuchukiana sisi kwa sisi na kuuana sisi kwa sisi. Yesu kwa kifo na ufufuko wake anataka kuturudishia tena huo uhusiano mwema ambao unatakiwa uwepo miongoni mwa jamii ya wanadamu. Kwa hiyo basi, tukitaka amani ya kweli katika maisha yetu, sharti la kwanza ni kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaambiwa tena, ni maneno ya Mtakatifu John Chrysostom, anasema katika bustani ya Eden, Adam na Eva walinyanyua mkono kuelekea kwenye mti uliokatazwa na hivyo wakaingiza dhambi. Na katika ile bustani ya Kalvari kule Golgota, Yesu naye alinyanyua mkono katika msalaba wake ugongelewe na misumari ili aweze kumkomboa mwanadamu. Adamu ananyoosha mkono kwa kuto kumtii Mungu, lakini Yesu ananyoosha mkono katika kumtii Mungu. Na mkono alionyoosha Yesu katika pale juu msalabani ndio huo umetuletea tena sisi upatanisho kati yetu na Mwenyezi Mungu. Upatanisho kati yetu na Mwenyezi Mungu unakuja pale mwanadamu tunapoamua kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, Pasaka ni sikukuu ya kuturudishia amani tuliyoipoteza. Sisi tunaosherehekea Pasaka tunajisikia wenye amani mioyoni mwetu? Tuna amani? Na kama hatuna, tujiulize ni wapi tumenyoosha mkono dhidi ya sauti ya Mwenyezi Mungu. Amani inatoweka sauti ya Mwenyezi Mungu inapokataliwa kufuatwa. Je, katika familia yetu tuna amani? Baba, mama, watoto, majirani, mnaishi kwa amani? Kama sivyo, unasherehekea Pasaka ya kitu gani wewe? Mbona bado haujafufuka na Kristu mfalme wa amani? Pasaka itusaidie kutafakari makandokando yote yanayotufanya sisi tusiishi na amani sisi na binadamu wenzetu. Kristu ameturudishia amani hiyo, tuungane na Kristu na sisi tutaishi kwa amani. Na kwa kutuletea amani hiyo, kwa sadaka yake, kwa kifo na ufufuko wake, tunasema Kristu ametupatanisha na Mwenyezi Mungu. Pasaka si tu kwamba tunasherekea amani yetu kurudishwa, lakini Pasaka zaidi sana vile vile tunasherekea upatanisho wetu. Upatanisho kati ya binadamu na Mungu na upatanisho kati ya mtu na mtu. Na hapo ndipo penye tatizo kubwa katika ulimwengu huu wa leo. Wanadamu inaonekana hatuko tayari kupatana. Yaani tunaonekana tuko mstari wa mbele kugombana na kuhasimiana. Na tunakuja kusherehekea Pasaka huku roho ya upatanisho ikiwa haipo. Tunamwenzi Kristo kwa kuendeleza hali hiyo ya uhasama miongoni mwa wanadamu. Kristo amekuja kutupatanisha. Ujumbe wa Pasaka ambao Kristo anatuletea ni kwamba nimewapatanisha na Baba na nyinyi mnapaswa kupatana ninyi kwa ninyi. Na hakuna kitu kizuri ndugu yangu katika maisha kama kupatana na binadamu wenzako na kupatana na Mwenyezi Mungu. Lakini hali halisi tunaishuhudia katika ulimwengu wetu wa leo, kila siku ni magomvi, watu hawataki kupatana. Watu ndugu wa familia moja, wa ukoo mmoja, waliozaliwa pamoja, wanafikiana hatua ya kuwekeana viapo vya kutotaka kupatana. Mtu mpaka anaweka kiapo, mimi hata nikifa fulani asije kwenye mazishi yangu, asiguse kaburi langu, asiguse mwili wangu. Wewe unataka kuingia kaburi ukiwa na chuki namna hiyo? Sasa unataka kutuambia kwamba umeamua tu kujipeleka motoni mwenyewe ukiwa bado uko duniani? Mungu anatuambia msiposameheana ninyi kwa ninyi, na Baba yenu hawezi kuwasamehe.
Sasa sisi tunaanza kuwekeana visasi vizito vikali namna hiyo, sitaki kabisa mtu huyu anisogelee. Alafu nakuja kusherekea Pasaka. Ni Pasaka ya Kristu au Pasaka ya nani hiyo unaisherekea wewe? Ni ufufuko gani? Ni upya gani huo wa maisha unaosherekea leo katika kanisa hili la Mungu? Pasaka ni sikukuu ya upatanisho. Upatanisho ametufanyia Kristu sisi na Baba na sisi kwa sisi. Na hivyo basi tunaposherekea Pasaka hilo tulizingatie. Ndoa zinavunjika, watoto wanakimbia wazazi wao, wazazi wanakimbia watoto wao. Pasaka ni kipindi sasa cha kutuunganisha upya, kujenga lile daraja ambalo wanadamu tulilivunja kwa dhambi zetu. Tukiri uovu wetu, tukiri makosa yetu, tumrudie Mungu, na kwa kumrudia Mungu tutamrudia na binadamu wenzetu. Pasaka itusaidie katika hilo. Ndio maana kwenye kipindi chote cha Kwaresma tulihimizwa kufunga, kusali, kutubu na kuwatendea watu matendo mema, ikiwa ndio njia ya kumrudia Mwenyezi Mungu na kumrudia mwanadamu tulikuwa tumekosana naye. Najua mpo wengi mliofanya mazoezi yao ya kiroho na sasa hivi roho zenu zina amani. Mmeungama, mmejipatanisha na Mungu, na hata wale watu ambao mlikuwa mnawasama nao mmeshaweka dhamiri sahihi kabisa hata mioyoni kwamba ugomvi ule sasa mimi na yule ndugu nataka uishe. Na hiyo kwako Pasaka ina maana kubwa. Kinyume cha hilo, ndugu yangu, utakuwa bado umebaki kaburini. Ndio maana Pasaka tunapoanza kuisherekea tunaianzia kwa mkesha wa Pasaka usiku. Na usiku tunaanza na ibada ya nini? Ibada ya mwanga. Wakati taa katika kanisa zima zinakuwa zimezimwa, unaingia mshumaa wa Pasaka, ikiwa ni ishara kwamba wakati dunia ilipokuwa imefunikwa na giza la dhambi, Kristu aliingia katika dunia hiyo na kuleta nuru na mwanga mpya katika maisha. Na sisi waumini tuliambiwa tuje na mishumaa yetu ili tukachote mwanga kutoka kwa mshumaa wa Pasaka, kuchote mwanga kutoka kwa Kristu, na mwanga huo uongoze maisha yetu. Tulifanya hivyo katika mkesha wa Pasaka. Je, bado upo katika giza sasa, au sasa unaishi katika mwanga huo mpya wa ufufuko? Tusije tukawa tunasherehekea Pasaka leo, kumbe mwenzetu bado umejifungia kwenye kaburi huko. Toka kwenye kaburi lako hilo, rudi kwenye maisha mapya haya ya mwanga, maisha haya ya amani, maisha haya ya upatanisho. Kaburi lako wewe ni nini? Ambalo Kristo amekwisha fungua mlango wa kaburi, ametoka na anataka wewe utoke, lakini umejiganganiza huko. Kaburi lako ni nini? Ulevi, wizi, ujambazi, uasherati na mambo mengine yote yanayomchukiza Mungu. Hayo ndiyo makaburi ambayo tunatakiwa tutoke na tuseme kabisa kwamba sasa sisi tumefufuka na Kristu, sasa hii Pasaka kwetu ina maana hiyo. Lakini ukweli ni kwamba bado wapo wanadamu wengi wa Kristu na kwa wasio wa Kristu, kwa sababu Kristu hakuja kukomboa wa Kristu tu, alikuja kukomboa wanadamu wote, kuwatoa katika hilo giza la mauti. Lakini bado wapo wanadamu wengi walioamua kujishikamanisha na giza na mauti. Mnafanya hivyo kwa hasara yenu wenyewe. Yesu alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima wa milele. Wewe umfuati, umebaki gizani, umeshajichagulia mahali pa kuishia, si kwenye uzima wa milele, bali kwenye kifo na mauti ya milele. Ndugu zangu, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo umekamilisha ukombozi wetu. Lakini tukio hilo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa sio habari njema kwa shetani. Kwa shetani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa sio habari njema. Sisi tunafurahia, tumekombolewa. Kwake anaona amepoteza wale raia waliokuwa amewafunga gizani kule, wameshafunguliwa. Kwa hiyo anachofanya nini sasa hivi shetani? Alikianza siku ile ile ya kwanza ya Yesu kufufuka. Ukisoma Injili ya Mathayo utaambiwa kwamba baada ya Yesu kusulubiwa pale msalabani na kufa, akaenda kuzikwa pale kwenye kaburi lililokuwepo karibu, ni jirani tu hapo hapo na Kalvari. Wale waliomuua, waliochochea kifo chake, Wakuu wa makuhani wale na Mafarisayo wakaenda wakamwambia Pilato, tunaomba ututafutie askari, tena askari wa Kirumi wamefundishwa na wana mafunzo makubwa na silaha nzuri, tunaomba utupatie askari wakalilinde lile kaburi. Kwa nini waliomba maiti ilindwe kwa kaburini? Kwa sababu wanasema walisikia kwamba huyu jamaa kabla hajafa alikuwa akiwaambia watu kwamba akifa baada ya siku tatu atafanya nini? Atafufuka. Wakasema ili tuhakikishe tunalizuia huo ujanja, tuweke askari wakae pale sijui mwezi mzima, ili tuhakikishe kwamba hamna cha siku tatu wala cha siku nne wala cha miezi mitatu atoki mtu pale. Wakaweka maaskari wa Kirumi na silaha zao kulilinda kaburi. Mnafahamu kilitokea nini siku ya kwanza ya juma? Siku ya kwanza ya juma alitoka malaika kutoka mbinguni, na yeye anakuja kwa kishindo bwana. Alivyokuwa anakuja ikatokea tetemeko pale, kikikikiki, tetemeko kidogo. Lile jiwe lilokuwa limesema eti ndio limfunge Yesu kwenye mauti kule, lilitimua kwanza jiwe lile, bingilika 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 pembeni kule. Askari wanashangaa kinatokea nini? Wanaona Yesu katika mwili wa utukufu anatoka kaburini. Nguvu za wakubwa wa dunia hii wanataka kuzuia habari ya ufufuko kwa kutumia vyombo hivyo vya ulinzi na usalama, vyombo vya dola. Yesu anatoka kaburini, wanatimua mbio. Huwezi kushindana na nguvu ya Kristo, huwezi. Huwezi ukashindana na nguvu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, huwezi. Wanatimua mbio. Yesu anatoka pale mzima mshindi na mwili wake wa utukufu. Na malaika amekaa pale kwenye jiwe pale, anacheki wale askari na mishale yao na mikuki yao, nadhani wengine ibidi wadondoshe tu, mkuki haubebeki katika mazingira kama yale. Na tunaambia wanakimbia, wanakwenda kule kuwapasha habari wale waliotumwa kwenda kulinda. Ndio maana nasema shetani akufurahiwa na habari ya ufufuko wa Yesu, kwa sababu kwake ilikuwa ni kushindwa kwake. Kwa hiyo anapewa taarifa sasa kwamba mlituambia tuende tukalinde kaburi ili asije akachomolewa kule, afu akatoa taarifa kwamba amefufuka. Sasa kilichotokea kaburini ni hiki. Wale wakuu wa Mafarisayo na wale wakuu wa Israeli, habari ile inawashtua. Lakini baada ya kuwashtua, kwa nini hawakukubali sasa kwamba kwa kweli tulimuua mtu asiyekuwa na hatia, tulimuua mtu asiyekuwa na kosa, tulimuua mwana wa Mungu? Kwa nini hawabadiliki? Waliona kubadilika na kupokea huo ujumbe wa ufufuo kwao ingekuwa ni kujimaliza, tuseme sijui kisiasa au kimadaraka. Kwa maana yake ni kwamba watu wote ambao walikuwa wanawatazama wao kama viongozi wangewageuka na kuanza kumtazama nani kama kiongozi? Yesu. Wakasema hapa sasa kukubali ukweli kwa gharama ya kupoteza umashuhuri wetu hatuko tayari. Wakasema uongo ukatengenezwa siku ile ile ya kwanza ya Pasaka, uongo ukaanza kutengenezwa wa kuficha na kugeuza na kupotosha ukweli wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakuu wale wanawaambia walinzi, nyie semeni mlikuwa mmelala, na wakati mmelala wakaja mitume wake wakafanya nini? Wakamuiba. Watu wanaanza kupotosha ili yote ili ionekane kwamba Yesu hajafanya nini? Hajafufuka. Wewe umelala, wamekuja mitume wamemuiba. Afadhali ungesema wamekuja vibaka, inakuwa jumla jumla tu. Wewe umelala, huyo mtume ulimuona katika ndoto, ulimuonaje sasa? Sasa wale askari wa Kirumi wameshapata mafunzo mazuri, na katika desturi na taratibu zao, Mrumi, askari wa Kirumi, upewe mlinzi, upewe mtu umlinde, alafu akutoroke, ulikuwa uponi. Wewe askari wa Kirumi umepewa mtu mtuhumiwa hivi umlinde, akitoroka mikononi mwako, adhabu yake wewe askari ilikuwa ni kifo. Na wale walilijua hilo, kwa hiyo wasingeweza kuthubutu kusema kwamba tulikuwa tumelala na wale mitume wakaja wakamuiba. Kwa kusema hivyo umeshajihukumu nini? Kifo. Sasa nilikuwa naambia watu fulani, sasa kama Ukitorokwa tu na mtuhumiwa ulikuwa unahukumiwa kifo. Sasa ukitorokwa na maiti utahukumiwa nini? Maana huyu alitoroka hata sio mtuhumiwa, ni maiti kakutoroka naye. Wewe askari unakimbia hata na maiti. Ulitaka upewe adhabu gani sasa hapo? Wakasema hii wazo ile sisi hatuwezi tukalisema mtaani huko tukaeleweka. Yaani tukishasema hilo tu kwanza ni kuuawa. Na wale wakuu wanawaambia maaskari, msiwe na wasiwasi, sisi tutaenda kuzungumza na wakubwa wenzetu kule, tutarekebisha mambo. Ambia kweli sisi tutaenda kurekebisha. Wakaenda kuongea wakubwa huko wakarekebisha, na wenyewe kama asante yao kabachukueni kidogo hapo, kidogo dogo chenu hicho, tulieni hapo. Haya mambo leo yapo au hayapo? Ukweli unafichwa kwa kutumia, nitaongea na wakubwa wenzangu, tutafunika hapa. Mpaka leo dunia yetu bado inaishi katika hilo giza hilo ambalo lisilokubali kukiri ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuendelea kukataa ukweli ni kuamua kubaki katika giza na uvuli wa mauti. Hata leo hii jumuiya yetu na jamii yetu na dunia kwa ujumla imejawa na giza hilo la udanganyifu. Watu hatuko tayari kupokea ukweli na kuishi katika ukweli. Ukweli kama utatupunguzia sisi umashuhuri, umaarufu na wafuasi, hatuko tayari kuukubali na tuna tayari kuuficha kwa gharama yoyote ile. Ndiyo hali halisi ilivyo katika dunia hii ya leo. Na wanaofanya hivyo si tu kwamba watu wasiomjua Kristo, mkiwemo na nyie ndugu zetu wa Kristo wapendwa mnaosherehekea Pasaka, bado mnataka kulinda maslahi yenu kwa njia za uongo. Huo sio ujumbe wa Pasaka ambao Kristo anatupatia siku hii ya leo. Kristo anataka tuishi katika ukweli na ukweli utatufanya tuwe huru. Kwa hiyo nilikuwa nasema shetani akufurahiwa na habari ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ndio maana tangu siku ya kwanza Yesu anafufuka, mikakati ya kuuficha na kupotosha ukweli wa ufufuko wa Kristo ilikwisha andaliwa na inaandaliwa mpaka leo hii. Pengine nyie mko mtaani huko ndo mnasikia kila siku Yesu akufa bwana, Yesu akufufuka bwana, na nini? Unaambia nyie mmechelewa sana kama mnaanza sasa hivi. Walianza wenzenu siku ya Pasaka yenyewe. Utatumia kila hoja na nguvu na mpaka maandiko matakatifu. Naambia maandiko matakatifu, mbona hata shetani anajua kuyatumia? Alimwambia Yesu wakati amefunga kule, wewe ukiwa ni mwana wa Mungu jirushe kutoka kwenye kilele cha kilima udondoke chini huko, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema atakutumia malaika wake, atakudaka usije ukaumia mguu wako kwenye jiwe. Sasa tusiache kudanganya, tusidanganyane hapa. Mungu afanye kwa mtindo huo. Hata shetani anaweza akatumia Biblia ili akudanganye. Kwa hiyo ukiona huko watu na Biblia wanapinga ufufuko, naambia hata shetani alitumia Biblia kutaka kupinga mambo hayo. Haujaanza leo. Shetani yuko katika mkakati mkubwa wa kupinga ufufuko wa Kristo kwa sababu moja kubwa. Kukiri ufufuko wa Kristo ni kuutangazia ulimwengu maisha mapya ya nuru na mwanga. Na kuutangazia ulimwengu maisha ya nuru na mwanga ni kumfanya yeye apoteze wafuasi wake wa mauti na gizani. Kwa hiyo lazima ajaribu kuufifisha mwanga ili giza liweze kufanya nini? Kutawala katika mioyo ya watu. Na wapo wengi wamenaswa katika mtego wa shetani. Ninaombeni nyinyi ndugu zangu wa Kristo wapendwa, nendeni mkatangaze huo ushuhuda wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na nyie muwe mitume katika karne yetu hii, katika milenia yetu hii ya tatu. Akina Petro na mitume walifanya wakati ule wa Pasaka ya kwanza, wakatoka kwenye vyumba walivyokuwa wamejifungia kwa hofu kwenda kutangaza ufufuko wa Bwana. Na hata walipokuwa wakipigwa na kufungwa, hilo alikuwasumbua tena. Na sisi tutoke sasa tuishi maisha yetu ya kipasaka. Na kuishi maisha yetu ya kipasaka ni kama nilivyosema mwanzo tu pale. Ishini kwa amani na watu wote. Ishini katika roho ya uelewano na maridhiano na watu wote. Kama Yesu alivyokuambia kwamba akikupiga shavu la huku, wewe wala usimgeuzie, wewe wala usimrudishie uovu kwa ovu, bali wewe ushinde uovu kwa kutenda jambo jema. Ndio iwe maisha yetu ya kipasaka hayo. Tunaushinda uovu kwa wema na sio uovu kwa uovu. Huo ndio ujumbe wa Pasaka. Ningeomba ndugu zangu wa Kristo wapendwa na wote mnanisikiza, tuuzingatie. Tusikubali tena kuishi katika makaburi, tusikubali tena kubaki katika giza na uvuli wa mauti. Kristo kashatutoa huko, tutoke tufufuke pamoja naye. Mwisho, nchi yetu sasa hivi iko katika wakati muhimu sana katika historia na ustawi wa taifa letu. Tunataka kuandika katiba mpya.
Katiba inaitwa ni sheria mama ya nchi yoyote. Sasa hivi tuko katika mchakato wa kuiandika. Wito wangu kwetu sisi sote, kwa sababu hata mimi nahusika katika kuiandika, kwa sababu kitakachoandikwa huku kitagusa maisha yangu moja kwa moja, kitagusa uhuru wangu wa kuhubiri haya ninayohubiri, kitagusa uhuru wangu wa kuishi kama raia na kila kitu. Kwa hiyo kila mmoja anahusika. Wito wangu ni kwamba kitu ambacho dalili za mwanzoni kilichojitokeza ni kwamba tunataka kuiandika katiba ya nchi kana kwamba tunaandika ilani za vyama vyetu vya siasa. Ili nimeshaanza kuliona katiba sio mali ya chama chochote cha siasa. Katiba ni sheria mama ya sisi wote. Lakini tukianza kuvutana kwa tofauti zetu za kisiasa kana kwamba tunaandika ilani za vyama vyetu vya kisiasa, tunaanza na msingi uliokuwa mbovu katika kuipata hii sheria mama ya nchi yetu. Ukiwa wewe ni kiongozi ambaye uko kwenye kambi ya upinzani, unasema niandike katiba ili nimtoe aliyekuwepo madarakani, tayari unaanza na mguu ambao sio sahihi. Lengo la katiba si wewe mpinzani ikusaidie kumtoa mtu aliyekuwepo madarakani. Na wewe ulioko madarakani ukisema kwamba tuandike katiba ili sisi tuendelee kubaki, yule jamaa wa pembeni asiweze kufaulu hata siku moja kuingia hapa, umeshatuingiza kwenye matatizo makubwa tayari. Kwa kama ndio mtindo, ndio msingi wa mchakato unatoka kuuanzisha. Katiba haitakiwi kumlinda mtu yoyote kwamba imgandamize mmoja na imsaidie mtu mwingine. Lakini mijadala iliyokwisha tokea inapata mwelekeo wa namna hiyo. Nashukuru kwamba mswada sasa hivi umerudishwa ukatengenezwe upya. Ninaomba tunaohusika kuutengeneza tuutengeneze kwa nia njema, kwa uadilifu, umakini na kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ukitaka kutengeneza mswada kwa ajili ya kulinda maslahi ya vikundi vikundi au ya tabaka fulani la watu, historia haitakusamehe wewe na pengine utahitaji malipizi mazito ili Mungu akusamehe. Hatuwezi tukaingizwa kwenye zoezi zito na kubwa kama hili kwa njia za hila na udanganyifu. Ni vizuri wananchi wote tushiriki katika zoezi hili la kupata katiba mpya kwa unyofu, uadilifu, nia safi na kwa maslahi mazima ya taifa. Na sisi tulio wengi, kama mtu akitaka kufanya ujanja, tutamtambua tu. Tutamtambua na tusikubali ipite hiyo. Na katika kufanya hilo sasa, hii sasa ni ombi langu binafsi tu. Katika kufanya hiyo, kufikia mchakato huo, hii katiba sasa hivi haikuwa kitabu cha shetani, si mbaya kiasi hicho kama tunachosikia. Ina mambo mengi tu mazuri ambayo lazima yabaki na yaendelee. Lakini tutakaoamua yaendelee ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi ningefikiri katika mjadala wa kupata katiba mpya tusiwekewe mti wa katikati. Unakumbuka katika bustani ya Eden, Mungu aliambiwa na Adam na Eva, guseni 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 guseni, lakini mti ule msiuguse. Nadhani katika mchakato huu tusiwe na mti wa katikati. Kwanza hauendani na mti wa katikati. Kule bustani ya Eden, Mungu aliwaambia wale wasiguse matunda ya mti wa katikati kwa sababu wakiugusa watakufa. Kwa maana kwamba mti ule tuliambiwa tusiuguse ulikuwa ni mzuri, ulikuwa mbaya? Ulikuwa mbaya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatunusuru na kitu kibaya, tusiguse pale, ni pana hatari. Mimi naamini katiba yetu ina mambo mema mengi tu, tunaweza tukagusa popote na bado tukaendelea kuishi kwa amani, furaha na mshikamano, kwa sababu tutakuwa tunafanya zoezi hilo kwa uadilifu, nia njema, kwa usafi, huku tukiomba neema na baraka za Mwenyezi Mungu zituongoze katika hilo. Mimi sina wasiwasi, tukiwa na roho hiyo katika kupata katiba mpya, tutaipata katiba nzuri. Kinyume cha hapo, katiba itakayotaka kutengenezwa kwa ujanja ujanja wowote haitatuletea sisi maslahi ambayo tunayataka. Ndugu zangu, naomba Bwana wetu Yesu Kristu aliye nuru na kweli na uzima aiangaze nchi yetu, aiangaze mioyo yetu, ili wote tuweze kuishi kwa amani, upendo na maridhiano. Tumsifu Yesu Kristu.